And right now we have Water Waba, ama ni Waba Water, ama zote ziko sawa. Juu zote tu ni Waba, si water bado ni Waba na Waba bado ni water.
Ni slogan, tukisema water waba unasema waba water, tukisema waba water unasema water waba.
Okay. Nasema water waba. So water waba.
Waba water, water waba.
Waba water.
Hivyo sasa.
Mambo, mko fiti?
Tuko fiti kabisa.
Tuko poa kabisa.
Alright, tupate kuwajua individually so you can introduce yourself na yeye pia tuweze kutuambia yeye mwenyewe ni nani.
Mi ni Rich Boy on the Beat producer, producer Water Waba, Water Waba Entertainment.
Alright.
Na mimi naitwa hapa Lasting Papino aka ni Manduru kwa jirani na nyumbani ya mabati. Ukiniona hapa vitu zimeharibika. Water waba, waba water.
Okay. So wewe ni producer and then you're the artist.
Yeah.
Yeah.
Artist, yeah.
But you work together as a duo.
Yes.
Mna
We work together as a duo and we are many, we are too many, too many to mention.
Oh, ni rende.
Nikaa Water Waba.
Okay. So niambie Water Waba ilianza vipi? Mmesema mko wengi, ilipata kuanza na nani? Mmepatana vipi? Tell us the story.
Water Waba ni slogan tunatumia sisi kama mavijana wa street.
Okay.
Juu tukiamka ngware tunapatana kwa liquor store. Unaona kitu kifanyika mtaani, kaa nyumba zimechomeka ni maji ndo tunakimbizana nayo. Alafu bado Yesu alibatizwa na maji.
Okay.
So tunabatiza watu kwa to the entertainment.
All right.
Water Waba.
Yeah. So Water Waba is an entertainment thing, it's a brand.
Yeah, it's a brand. Yeah.
Okay. So talk to us about your musical journey. Mziki yenyu iko vipi? Like how do you get to decide hii ndo tunafanya this time? Kwa sababu umesema mko wengi, wajua. So how do you decide tunafanya hii this time?
So tuko wase wengi design yenye tuko na studio karibu na mtoni. Unaona hata wase wakisema wanabomolewa mtoni sina tuma sana. Ndio maana hadi bado tunajiita Water Waba. Juu penye tumetoka hadi maji shaibeba studio yetu yote.
Okay. Yeah.
Before tufike Water Waba tulikuwa 8 Music. Lakini sasa tuko 8 Entertainment na Water Waba. Yaani tumeamua tukuje pamoja. Juu hiyo shida time ilitupata pamoja, equipments zetu, kila kitu ilispoil. So tushai spoil project mingi juu ya maji. So ndo maana tukaamua wenyewe tuweke hiyo Water Waba. Yaani kuna vitu tusha lose tuwezi recover.
Okay. Umewezi recover. Acha nisikie kutoka kwa producer. Producer, niambie tu wewe, like journey yako imekuwa vipi, to you becoming a producer, do you also sing at some point? Nieleze.
Mziki tulianza kitambo. I started as a singer back 2013, very ni kitambo sana. So tukakam, tumekuwa tuki push kila mahali, so mpaka tukakuja studio ya kwanza ikabebwa na maji. We never gave up. Tukatafuta pesa, tukaenda kubuy equipments zingine, then tukaset another studio. Now it's working, it's good.
Yeah.
So safari haijakuwa rahisi. Si rahisi vile, siwezi sema ni rahisi. Pia umeuliza like coming up with the project yenye tunasema sasa tuko rende kubwa, so this yenye ndio inafaa to release.
Yeah.
Tuna consult kila mtu, then pia tunaenda na trends. Unajua pia trend kaa ina trend, we come together, tunasema we must sing about this thing, tunafaa tuongelee kitu.
Yeah.
Yeah, that's how we work.
You go about it, that's how you work.
Yeah.
So kama ambayo tumetoka kuisikiliza, yenye tumeingia nayo hiyo ngoma, nini ilikuwa inspiration behind it?
Mi siwezi danganya. Ni hiyo ni ile design unaweza kuwa umekufia mdemu. Halafu una kakitu. Unaona? Halafu maybe ulikuwa unapita kwa road hivi unaangalia hivi ndani ya moti, unaona huyu si ni ule dem mwenye anakuwaga na lakini mwenye hii kirai pia namjua. So ni venye sina hii dona, sina hii kirai, ndio maana umenirusha umada gari sasa.
Kerai ni?
Si unaona hapo tuko kwa kirai.
Oh. Hey, yani mnaita gari kirai.
Si kirai sasa.
Hey.
Ndio unasikia big cash.
Hii syllabus mmeipeleka mbio sana.
Sina ndio hiyo big cash.
Yaani karai sasa.
Si kirai.
Kerai sasa.
Kirai.
Kirai sasa, kirai, hiyo kirai.
Okay. Hiyo ni mpya.
Ni kitu inakubeba. Si unataka karai inabeba chakula.
Okay.
So kirai inabeba watu.
Oh. Hey, karai inabeba chakula kweli?
Si ndio? Si ukipika, haiwezi mwagika.
Chipo.
Si ukipika.
Kwani tunaongelea karai gani?
Sasa tunaongelea kirai, kuna kirai, kerai, hizo majina unajua zinaendana.
Oh, ile ya kupika. Mti yangu unanipeleka mbio, sawa, ehe.
Ndio maana ukisikia hata yani majina si tunatoa zinaweza kuwa ni tatu hata. Tukisema hata water sinting. Sasa hiyo umeelewa gani hapo?
Maji.
Water sinting.
Same thing.
Tukisema water sinting. Hiyo ni gani umeelewa? Water sinting.
Mi najuanga Sheng by the way, lakini sasa hii yenyu inafanya nikae nikaa sijui.
Sasa hii unaielewa? Sasa water sinting, water sinting, wacha nitoe ting niweke water sin.
Inafanya nikae bombe fulani na
Yaani kuna dhambi hapo.
Aya, wacha to take a break and then we'll come back alafu nieleze zaidi. Let's take a break.
Tembea na mtoto hiyo ni
Okay, and we are back. And before we took that break, I was being taught a new word, a new Sheng word. Ati inaitwa water, water sinting.
water sinting. Water sinting.
Water sinting. Water sinting.
Ina depend uko wapi? Kwa kanisa, kwa studio, kwa barabara.
Hiyo statement iko inamaanisha vitu tatu.
Vitu tatu. Mi nasikia sin, dhambi, water,
Water sinting. Ehe. Ehe. Ehe.
Maji.
maji, tin, anything.
Sasa ni water sin. Sasa unaona hiyo sin iweke in red. Sasa hebu spell sin wewe unataka kuspell hapo.
Siri gani?
Niambie tu imagine aki.
Ndio hiyo sasa.
Sini ya dhambi ama sini?
Unanichanganya.
Sasa kuna sin ya dhambi, kuna sin ya scenario na kuna sin ya kuona.
Kuna scene ya scenario ya.
Kuota.
So kama hapa tuko kwa sin, what a sin.
Oh.
Yaani tuko kwa mbulu.
Oh.
Hakuna noma, what a sin thing.
TV by the way inaitwa Mbulu.
Mbulu, tuko kwa mbulu, what a sin thing.
Hiyo najua. Okay. All right. Sawa sawa.
Yeah.
So there's another song nimeona mko naye. It's vile mlisema pia mnaenda na trend. So Matopa Re has been trending, right? It's a style.
Yeah.
Na sijui mbona mjakuja na kitu ya kuvaa hivi ndo mtuonyeshe matopa matopa.
Sasa matopa, topa, topa.
Hauna ya kufanya topa.
Topa ni za kufunika kiara. Mimi sina kiara, man.
So you've done a song inaitwa Matopa Re. You've worked with so, so many people.
Yeah, the zero hapo.
Nimeona Zero Sufuri is also in. Yeah.
Yeah, Matopare zero ako ndani, Nuclear ako ndani, Papino ako ndani, Omentality, Fela.
Nuclear.
Mm.
Yaani hiyo Matopare ilikam tu, tulikuwa tu kwa studio, tumetulia. Si vibaya kuwa mention Zero, Wadagli, sawa ni marafiki zangu. Hata tunaweza wapigia ni venye tuko kwa screen. So si ati nini, wali come through, yani tulikuwa tu tumetulia.
Tutapiga next time. Ehe.
Unaona ile design Morio anaweza kupigia, ni aje papa niko hapa nje. Ai, hebu ingia studio. So ikakama hapo ikapata Nuclear ameweka verse, Mentality ameweka chorus. Alafu mimi hapo pia nikakuja venye mnajuaga na uaga. Gonga tena huyo jamaa kazee, nilimaliza.
Yeah. Ikakuwa hivyo sasa. But naona mjaitolea video bado. Is it something mna plan kufanya video yake?
So video jatoka juu tunataka Zero akue hapo sana kwa hiyo doba. So ni kama amekuwa kwa busy, so tunamgoja tu tuseme by next month ama in 2 months tutakuwa tushapanga vida yote ya hiyo doba.
Okay. Okay. And then some will release.
But sasa tunafanya tu ma video za studio.
Okay.
Kuna wasanii wadogo nimewambia wanaitwa Mbogi Off man. Hao ni maboy wetu, inafaa tuangalie. Wako na ngoma yao hapo iko na 10K views, wamejaribu.
Uko sawa.
Wamejaribu yani.
Yeah.
10K si rahisi.
Si rahisi by the way, unajua
Alafu ni vijana wa chuo. So kwa wale sote mnawazoom.
wako high school bado.
Na bado kuna producer wetu tunapenda sana. By the way, venye tumesema tuko wengi, studio iko na producer kawa 4.
Actually hata nilikuwa niulize producer, do you work alone as a producer?
Yeah.
Clearly amesema mna work kadhaa. So mko producers wengi kwenye kwa Waba, Water Waba.
Yeah, tuko producers kama wanne.
So how do you settle on which project who works on? Mnaamuaje, huyu atafanya project hii, huyu mwingine atafanya hii, ama kuna zenye mnafanya pamoja za collabo?
Aha. Mostly tunafanya pamoja, but kuna kama mwingine ako busy, mwingine ana work kwa project at that time.
Oh. So kuwork pamoja ka producers inakaaje? Because you know production mara mingi naona tu yani ni ka creativity yangu na mimi sasa na hii sound. So mkiwa pamoja mnaifanya vipi?
Sasa wewe unaunda part yako yenye unafeel iko sawa, ule anakuja anaongeza. Then kwa artist pia tunamwambia hii wenye umeweka si poa, hii iko sawa, hii toa. Yeah, just work as a team.
Okay.
Paka editing, mastering, all the things.
All right. Okay. So there's the new song inaitwa Sipendi. Ama inaitwa Sipendi.
Sipendi, ati sipendi dem chura mbwakni.
Ngoga tena. Yani ama boy wanasema hawapendi dem mwenye ana sura fiti. Hawapendi msee ana do. Lakini wanapenda tu vitu poa poa. Unajua watu si soft life.
Soft life.
Si soft, si soft.
Oh, hamtaki soft life hata? Hutaki soft life aje?
Soft life unajua inamaanisha work hard.
Kwa nini hutaki soft life?
Hiyo umelala tu.
Hiyo ni huko mbele.
So unaweza kusha work hard sasa unaishi soft life.
Waja,
Hey.
Soft life ni ile
Yaani unataka tu kuishi hard life.
hiyo for example, poleni kwa kuongea. Mimi nishajua poleni man.
Usichome lakini.
Wacha tu niseme niko na mamorio wangu washaikuwa kwa game. Lakini wakaishi hiyo soft life na kenye sasa inawafanyikia si kitu fiti.
Wali relax sana.
Hadi watu inafaa wana reach out, wanajua wase wengine wako wapi. Una get?
Oh, yeah.
Juu unajua huko ni Kibich. Tuko na Isindu huko ndani, unajua Isindu? Isindu wako huko. Wacha sijui hata ni
Oh, Isindu, yeah, I think some
Yule wa
The gospel artist.
guy and he trended the other. Oh, yeah, yes.
kumjua Yesu ndo ubabi, that guy.
Actually, he's a really good singer.
ya unaona tuko na Isindu hapo ndani, unaona? Tuseme sasa hii unaona virusi mbaya alihama mtaa. Sasa hii hata si unaona anatoa madoba nini nini. So soft life inamaanisha huko mtaa huko inamaanisha ni madrugs utatumia.
Una relax.
Juu wewe utaona ni kama ume make it, uende na wasee unakunywa nao pombe asubuhi. Hujui mtu anatumianga dawa gani. Hizi immune system ni ngori zifanani. Utapiga kitu pata umefiat. Unaona?
Yeah, that's so true, by the way. That's why we keep saying, say no to drugs.
So unaweza judge mtu hapa ni aje? Huyu msee ni hivi na hivi amerogwa kutoka kwao. Ni wewe uliinterfere na system yako.
Okay. Kwa hivyo nyinyi mmekwama kwa no to soft life.
Hii system yako ni kama computer.
Soft life inafanya unatulia.
Una work too hard.
Utakuwa empty debe.
Mi mara ya kwanza nimesikia watu wanataka kuishi tu hard life. Mimi sijawahi sikia.
Aya, hiyo unacheki, hebu underline the word hiyo hard life.
But it's okay.
Si ati ni ngumu, ni venye tu unaishi umekaa ngumu.
Yeah.
Uko busy daily.
Uko busy kila saa, hujatulia.
Umekaa ngumu.
All right, we need to finish. So thank you so much for coming through to the show. We appreciate that you came through and all the best even as you continue with the work that you're doing, muendelee kufanya kazi pamoja and yeah, that's sawa.
Na mimi naweza big up wase wangu.
Very quickly tukimaliza.
Najua saa hii hapo kwa Nancy, kwa mentality, A2 Entertainment mzima, Water Waba mzima.
Wametulia.
Najua mnatuona. Alafu kwa wale wase napenda na watoi wangu wote, nawapenda wote, sawa?
Haya.
Tuko hapa juu yenu.
Sawa sawa, pia wewe unaweza shout out watu wawili watatu.
Water Waba,
Mi najua madhe watch saa hizi. Nilimwambia watch, ana watch. Nilimwambia watch, so najua tu ana watch. Na kila msee mwenye ana watch. Kuna wasanii wengi sana tumefanyia kazi, saa hii wana watch. Sitawataja wote but wako fiti.
Kedowinski, Nuclear, Manze Kashi producer. Sai Kashi producer wetu wa studio. By the way, naweza sema tu kazi za maproducer
Yeah. Unataka kusema vitu mobe? Hea, sema basi.
hizo tu. Mi maproducer wangu nawapenda wote. Huyu producer wangu kwa mabeat, kwa kumaster doba na kwa mkali, kwa mavideo, Kashi made it.
Yeah.
Najua sasa uko hapo tu unashika kichwa, sawa? Kina Nuclear, kina Mentality. Na majirani wangu wote kwa hapa juu yenu.
Umewasalimia.
Ndio hii logo, sawa?
Alright. Sawa sawa. So tumalize, lakini kuna one word ingine ya Sheng yenye unaweza tufunza. Moja ingine tukitoka.
Ingine?
Moja tu ingine.
Master.
Master tuambie.
Nishawaambia kuna Water Waba, si ndio?
Watawaba ni.
Nishawaambia kuna water sinting, si ndio? Nishawaambia kuna ni manduru kwa jirani.
Na nyumba ni ya mabati.
Na hiyo kwanza usisahau hiyo slogan.
Kama iko na
Ni manduru kwa jirani is not all about screaming.
Okay.
Ni kenye tu wewe unaweza kuwa unasikia kwa jirani ya.
Okay.
Watu wanasikia tu pwani, watu wanaishi kwa apartment. Alafu kitu kingine nawaambia, ngonga tena kasee huyo jamaa.
Haya, inabidi tumemaliza. This is where we end this particular interview, but don't go too far. We'll be back. Remember, I promised you that we have an actor who will be coming to speak about some work that he has been putting in and will be showing very, very soon. So don't go too far.
Small car sina, unataka kuonyesha.